Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watizamaji, nichukue tena hii fursa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na neema mbalimbali ambazo anatuneemesha kama wanadamu. Wama bikum min ni'matin famin Allah, haijapatikana neema yoyote isipokuwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Haikufika mwaka, lakini kama miezi miwili mitatu, kama miezi kadhaa, sio miwili wala si mitatu, sina kumbukumbu vizuri, katika watu wanaotutembelea katika senta yetu Saidaliyatur Rahmani, kituo chetu cha tiba za kisunna, tiba zenye kujinasibisha na dini takatifu ya Kiislamu, chini ya kaidatana ya kaidana wa muallimana wa sheikhana ustadhana wa habibana Muhammadur Rasulullah, tukipata uongozi wa Bwana Mtume namna alivyotufundisha. Tulipata mgeni naye ni Sheikh Nasir, na leo nina mawili tu bila kuchelewesha wakati ya kuzungumza, lakini kabla sikuzungumza, Sheikh Nasir nimpe angalau dakika chache tu, kwa sababu na leo tena siku gani leo?
Jumanne.
Leo ni Jumanne. Amenitembelea kwa mara nyingine tena.
Alhamdulillah.
Ameniletea nani kwa kifupi, lakini anihifadhie majina yao, nimpe kidogo maneno mawili aseme, alafu na mimi niseme.
Wageni.
Naye chanzo pia anaweza akatukumbusha alijia nini hapa kwa kifupi tu, alafu niseme jambo. Sheikh Nasir, fadhal.
Bismillah. Ndio.
Naam, leo imekuwaje umetutembelea tena?
Wallahi mimi nimetembelea hapa kulingana watu wengi wananipigia simu, wataka kuja kukuona, wengine hawaamini mpaka kuone mwenyewe kwa macho.
Naam. Ndio.
Sasa mimi mwenyewe nilikuwa Mombasa, kila saa jamaa twende kwa shekhe, kwa shekhe. Ndio nimeleta hawa watu toka Mombasa, wamefurahi, wamekuja kukuona. Alhamdulillah, ndio nimeleta kwako.
Inshallah. Haya, pengine nitakupa nafasi tena baadaye, nipe niongee tena.
Ndio, bismillah.
Huu ni ujaji wa Sheikh Nasir. Sheikh Nasiri aliona tumemsaidia, lakini pengine ametusaidia yeye zaidi, na watu wengi huwa wananzoea bila miwani. Nafikiri niwawekee miwani hii pembeni kwanza ili wapate kunikumbuka vizuri. Sheikh Nasiri alikuja kwa maradhi yanamsumbua ya saratani. Tulimtibia kwa gharama nafuu kabisa, lakini baadaye Mwenyezi Mungu alimuonesha mwangaza na nafuu.
Alhamdulillah.
Ile furaha yake alionyesha Uislamu, alishukuru shukrani ya kivitendo, na hii ndio sifa ya Muislamu, kiasi ambacho ile shukrani yake pia aliwaeleza wengine wenye matatizo, na alileta watu wengi sana hapa katikati.
Sana, sana, kabisa,
Lakini pia alitamani kutoa ushuhuda kwa kweli, kupitia jambo lile, nyuma ya mgongo wake amewasaidia watu wengi sana kiasi ambacho yeye mwenyewe hawajui. Mwenyezi Mungu amlipe kheri, kwa sababu wamekuja huku na wamesaidika.
sana sana sana
Watu wamekuja kutoka si Kenya kupitia ile clip walioonyesha. Unajua maradhi haya siku hizi yamekuja kwa kasi, na hata nami kama nilibweteka, nilikuwa na uvivu uvivu kutengeneza vitu ambavyo ninaweza kuvitengeneza, au kama nilivitengeneza sio katika uhalisia wa ubora wake, basi niliongeza mara mbili yake kwa sababu ya ile hiba na mwamko uliotuletea.
sana kabisa,
Nikaona kumbe tuna madini, na hapa pia Uislamu kwa kweli umepata jina zuri sana pia.
ndio.
So kila siku Mwenyezi Mungu dini yake anaipromo anavyojua mwenyewe. Sheikh Nasir, nataka nikuambie tulikutibia masala ya kensa, lakini hakikatan Baada ya maelezo yako watu walifunguka kila pande.
Sababu nimepona mimi.
Walifunguka kila pande kwa sababu walisisimka na maneno yale yalikuwa ya kweli. Wazungu wasema the way of life is short, njia ya muongo ni fupi. Ingekuwa ni uongo hao wasingepata nafuu. Mimi binafsi billahi alaikum, walinijia watu hapa, walivyonijia hapa mpaka nasisimka mimi. Sikuwahi kuona vitu vingine ambavyo sikuweza kuviona, lakini kwa sababu ni daktari na hifadhi, lakini mtu anakuja mpaka unasikitika we mwenyewe, unasema hivi, mtu unamkuta ana athari kubwa, ulimi umeoza, ukitizama wewe unaweza ukakimbia, harufu kali inamtoka mdomoni.
Kweli.
Basi akasema nimekuja, silali usiku hata kidogo, na hivi sasa nimefikia daraja la mionzi, lakini nahesabia siku zangu kuondoka duniani. Wallahi tumewapa dawa ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na miujiza. Siku ya kwanza tu ile furaha yao, nimeletewa makanzu manini, asema mtu sikuwahi kupata usingizi, nimepata usingizi kweli kweli.
Alhamdulillah.
Mimi nilivyokuwa mdogo nakumbuka kulikuwa kuna uncle wangu nilisafiri naye kwa gari, kwenye basi alikuwa na tatizo la saratani ya ulimi, gari zima ilikuwa inatoa harufu ya mdomo wake akizungumza tu. Alikufa maskini. Allahumma ighfir lahu waskinhu fil janna, Allahumma ati kitabahu biyamini. Nilivyokuwa mdogo nilikuwa sijui, hivi sasa na kuwa mkubwa, nilivyomuona mgonjwa yule, si mara moja, mara nyingi, nikajua kumbe haya ni maradhi ya saratani. Cha kumshukuru Mungu, dawa ile ile tuliokupa Sheikh, basi inacheza na saratani za watu wa aina wote kabisa.
Ile ya kansa.
Kwa hiyo watu alhamdulillah wamepata nafuu, nami nikaamua kuiboresha zaidi. Tena kuna mmea nilikuwa sijauweka Sheikh, nimeuweka.
Amina.
Kwa hiyo saratani ya sasa hivi nilikuwa nikiwaachia vijana, lakini hivi sasa baada ya kuona hamia umuhimu wa mambo, basi kila dawa hivi sasa nashika mwenyewe, natengeneza mwenyewe.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Sasa hili ni jambo la kwanza, na jambo la pili pia, mtu akija kwangu kama anataka dawa, simpi dawa tu, basi huwa anapenda nimfanyie na dua. Na hizi dua, dawa zangu zote lazima nizifanyie kisomo, lazima zipate dua, kwa sababu adua huwa al-ibada, na Mwenyezi Mungu anakubali maombi na watu wanaumwa.
Dua kweli.
Hilo ni jambo namba moja. Jambo la pili, pia watu wengi waloona klipu ile wakajua tunadili na masala hayo tu ya saratani. Hapana, tunadili na mambo mengi sana.
Ni kama ule msichana ambaye nimemletea leo kwa shetani.
Tunadili na mambo mengi, na asili ya kituo chetu ni nguvu za giza, maradhi ya nguvu za giza, maradhi ya hasadi, maradhi ya uchawi, maradhi ya majini. Hapa ndo kwenyewe biidhnillah, siku mbili tu. Na kupitia hili pia watu wengi wamekuja sana, kwa sababu kupitia hili pia watu wameangalia zile nini zetu, page yetu, wakaona tunashughulika na mashaitani na kadhalika. Kwa hiyo leo tutaonesha baadhi ya vitu ambavyo tunashughulika navyo, na leo tutampa Sheikh Nasiri zawadi 5 ama 6 mbele yenu, na kuna jambo nitakuambieni, nisikilizeni insha Allah. Kitu cha mwanzo Sheikh Nasri, kuna matatizo ya kina baba, nguvu za kina baba za kiume, dawa zake zipo.
Ndio.
Hii dawa ni nzuri sana, Masha Allah, njema na inasaidia kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Hii inaitwa dhoful jinsia.
Bofu jinsi.
Dawa inaweza isiwatibu watu wote, kwa sababu mtu pengine ana sumu mwilini au pengine ana matatizo sijui amekuwaje, lakini asilimia kubwa wengi wanapata nafuu, uzazi na nini. Hii inaitwa dhoful jinsia. Hii inaitwa manqal julus, maradhi ya bawasiri. Mtu inaweza ikamtoka kwa sababu ya ukoo, kuna kozi na bawasiri, kwa sababu ya kuzaa, kwa sababu ya kupata choo kigumu, kwa sababu ya ulcers, mpaka baadaye ikaleta maradhi ya kensa. Chanzo chake inakuwa albawasir.
Na bei yake.
Idhanqal julus, hii dhanqal julus, shekhe anauliza ni bei gani? Hizi bei huwa hatupendi sana kutaja kwa sababu
Mimi nataka nikiuzia mtu nijue ile ambayo amesema Sheikh, sitaki tafadhali.
nitakwambia wajua ni vizuri kutaja bei, ni vizuri sana,
Sana tafadhali. Sitaki ni ile call man mtu akaona
lakini nikupe mfano mmoja. Ikitajwa ile bei kwenye peji, cha mwanzo kwanza inaleta fitna.
Okay.
Cha pili, mara nyingine material yanabadilika. Kama hivi sasa ilivyoingia COVID-19, Kwa mfano tiba zetu hizi ni za kiasili, lakini hasa zinasibishwa na dawa za Kiarabu. Ilivyoingia COVID, madawa ya Kiarabu yamepanda kwa sababu usafiri umekuwa shida.
Shida ndio.
Kwa hiyo sasa kama ilikuwa ile amount yao ilikuwa ni chini na amepanda hivi sasa, ukimwambia mtu sasa hivi bei kadhaa, anaona hakubali, mbona mimi nilijua ni kiasi kadhaa.
Okay.
Ndio maana kwenye masala ya bei hayatajwi katika social media, yanawekwa bracket.
Okay. Very good.
Otherwise inaweza ikaandikwa pembeni.
Okay.
Otherwise inaweza ikaandikwa pembeni, lakini kwa sababu ni vitu vinabadilika, basi ndo maana tukaiweka katika hali hiyo.
Andikwa pembeni. Ndio. Okay.
Lakini ni bei nafuu dawa zetu, kama mwenyewe unavyojua, ni bei sawa na bure za kutupa, na ni kama sadaka tu.
Eh, kabisa.
Ni kama sadaka tu.
Si kama ya cancer ni 15.
Umeona.
Ndio.
Kitu cha pili, kuna hii juruhia, hii ndo dawa ile ya saratani.
Imenitibu mimi. Ndio hii bwana dawa naheshimu. Hii Allah.
Hii dawa hii Mwenyezi Mungu azidi kuipa shifa, sababu kwetu sisi tunaangalia na sadaka.
Ai. Subhanallah. La ilaha illa.
Na hivi sasa katika zawadi nitakazokupa na hii nitakupa na maana yangu inshallah khair.
Mhm.
Hii shekhe ni dawa inaondosha sumu mwilini, na sumu ndo tatizo. Hata mtu akipata dawa nzuri hapoi, lakini na unene usiokuwa na mpangilio, kupunguza weight, uzito.
Ndio.
Hii inaitwa hububia. Hii inaitwa jildia.
Mhm.
Hii mara nyingi kwa ajili ya maradhi, rangi, nini, mabaka, mba, mapunye na kuendelea, vitu kama hivyo, inasaidia dawa hii.
Ndio.
Lakini sambamba na hivyo kuna dawa imetoka juzi ya vikojozi kitandani. Hii inaitwa ihtilam. Huu ni mti mmoja tu, wala haichanganywi vitu vingi. Yaani mtu ukimpa hii dawa hii utafikiri ule ugonjwa umempa wewe.
Allah.
Wajua kuna watu vikojozi mpaka watu wazima.
Kabisa.
Basi hii nayo Mwenyezi Mungu kaleta, alhamdulillah, ipo kwenye kituo chetu.
Ndio.
Kuna dawa inaitwa mukhallat.
Mukhallat, eh.
Hawa wanaoporomosha mimba na kupandisha ovyo, akila hizi ni tembe, akitumia tu jini kimya anatulizana.
Inshallah, inshallah.
Ni dawa ya vidonge vyeusi, lakini ni mchanganyiko wa madawa mengi.
Ndio.
Lakini pia hii pia ni ya mashetani, hasatan upande wa kina mama, mpaka amechezea zile hisia, hana hisia.
Ndio. Ndio.
Pia hii inamsaidia kwa upande huu.
Inaitwa okay.
Hii inaitwa Sihria Ashqi Powder, ni dawa ya mashetani. Imechanganywa dawa nyingi na imepata sifa, ina dawa za Kiswahili na za Kiarabu, havigombani.
Ndio.
Ndani yake ina mimea mingi. Hii pia ndo mafuta ambayo yametamba sana. Haya mafuta mengi, haya mafuta yamefanyiwa visomo vingi, yani ruqya kamili.
Ndio. Ndio.
Basi yoyote anayepata mafuta, hata hao watu wangu wanaokuja hapa, nikishampa naambia hii ni dozi kamili, si kwamba pipa zima.
Ndio.
Akija hapa cha mwanzo, ustadhi nipe na yale mafuta tena, naambia kwani bado unaumwa? Hapana, nikiapaka tu huwa nasikia vizuri.
Okay, inshallah.
Ni madogo, lakini pia uchanganyaji wake ni gharama, lakini mazuri kweli kweli.
Ndio.
Kuna mtu mmoja asema mimi kama sijapaka haya nikiendesha bodaboda naona sipati wateja.
Ah, inaitwa
Haya inaitwa Siria Shqiyu Massage.
very good.
Mashallah, haya mafuta haya mafuta mazuri, hata mimi nayapenda.
Very good.
Na ni dawa ya mwanzo hii, watu hawajui, lakini hii ndio dawa yangu ya kwanza kabisa kutengeneza. Kwa hiyo ina miaka kama 10 haya mafuta haya. Kinachoendelea ni uboreshaji. Dawa nyingine inaitwa Nuzuli Shekhe. Hii ni mambo ya kina baba wanaofika haraka vituoni, maumbile madogo, nkadawa kadogo, lakini wanakapenda. Lakini hii ni dawa ya kuondosha mikosi na hasadi. Hii inaitwa Sihiria Ashqiyu Bukhuri. Nafikiri sitoweza kuzitaja zote. Hii pia inachangia unene. Hii hapa pia ni kwa ajili ya matatizo ya vifua, upumuaji, kupumua kwa dhiki. Hii dawa nzuri kukomaza memory, wale watu wagumu kusahau. Alafu pia inasaidia na choo. Ina mambo mengi.
Ndio.
Hii ina dawa karibia 13 ambazo zinachanganywa ndani.
Ndio.
Yaani ukiila inafungua, yani ni nzuri sana.
Ndio.
Kifua chochote, na haina umri, mtu yoyote anatumia hata amezaliwa leo.
Ndio.
Hii inaitwa Hamila. Hii ni kwa ajili ya matatizo ya uvimbe katika sehemu ya uzazi. Ni vidonge, ni vizuri, vinawasaidia. Hii inaitwa Amalia. Hii amalia hii kwa ajili ya masala ya allergy na vidonda vya tumbo, lakini gesi, uric acid zile zinaowasumbua.
Guess.
Hii pia ni vidonda vya tumbo fil ma'da, lakini inatibu pamoja na allergy, sorry, inatibu pamoja na allergy. Taib. Hii hapa ni dawa imetokea juzi, inaitwa Saktatu Dimaghia. Haya mambo ya maradhi baridi.
Ndio.
Hii maradhi baridi ina dawa zinapatana nazo, hii inaitwa shalali, mambo ya kupooza, na zingine bado zimejikunja kunja hapo, pamoja na hii hapana, hii hapa
Bwana Sheikh naisifu hii bwana.
Umeona Hii shullati pia pamoja ya maradhi baridi.
Hii dawa bwana, mashallah. Mashallah.
Hii ni dawa mpya Sheikh, nzuri sana.
Nilikuwa tukaisikia.
Umeona? Ulishakunywa? Yaani nimekupa sasa hivi ushakunywa tayari?
Wallahi pale pale nimeona ni kama nina
Basi dawa ukinywa unaona kama haina hata testi, unaweza ukasema kama si dawa, lakini hii dawa hata watu hao walioathirika kupandisha CD4 nzuri kweli kweli. Hii dawa nzuri sana, imetoka juzi. Inaitwa Majumua al-Amradh. Maradhi yoyote hii. Mtu akiwa kuna mtu halali mpaka ameze madonge kupunguza maumivu, naambia si tunampa. Kwa hii dawa hii ni dawa ambayo mtu yoyote akipewa dawa hapa inapendeza asindikize na hii.
Aliniambia saa 6 kikombe nusu.
Aiwa. Naam.
Nilikuwa
Kuna zingine shekhe za mifupa, kuna za madonda ya tumbo, kuna za uzazi, kuna za UTI, kuna za moyo, kuna za kuchua, kuna hivyo. Naona kama klipu yetu itakuwa ndefu. Hii ni kinga ya nyumbani inaitwa wikayati. Hii inaitwa idhama. Hii idhama ni dawa ya mifupa. Ay, mashallah, hata kama imesagika.
Hiyo wakati wangu kansa ulinipa.
Umeona, nzuri sana hii. Hii nzuri sana. Hii hapa akbadun figo. Hii ni figo pia nzuri sana. Hii inaitwa atikun pia kuna PID wanasema mpaka mwanamke kutoa harufu chini huku. Hii inasaidia sana. Hii inaitwa anjabat, wale wanaoporomosha hovyo mimba, mimba hazikomai, basi hii inamsaidia sana. Hii inaitwa mamlua, hii ndio tunaitegemea sana kwa ajili ya uvimbe Sheikh. Hii bwana dawa hii
Kile mamlua
ewa Sheikh, hii bwana watu wengi imewasaidia.
hii bwana
Ni vidonge tu hivi, mtu anakunywa viwili kila siku tu, anakunywa viwili, inaitwa mamlua. Watu wengi wameambiwa bwana nitakiwa nikafanyiwe upasuaji, namwambia hebu chukua hivi vidonge, mara anaona lile buje la uvimbe limekwisha. Na hii ya saratani pia kuna baadhi ya kina mama wamekuja kensa ya matiti au mabuje na maumivu makali pia imewasaidia. Hii inaitwa ighmaiyu Sheikh. Hii tunaitegemea kwa uwezo wa Allah kwa sababu ya kifafa, maradhi mabaya sana haya. Hii basi pia imewapa nafuu. Matatizo ya sukari siku hizi mengi, hasa hapo Mombasa. Hii bwana ina mlonge. Mlonge ni dawa nzuri sana ya sukari. Mdalasini ndani yake. Ina dawa nyingi kifupi zinazohusiana na kushusha sukari na ni dozi. Kila dawa unavyoiona hakuna kurudia, itokee dharura tu. Lakini kuna dawa hii inaitwa Inzal. Hii ni maarufu kina baba kufika haraka safari zao. Hii ndio dawa tegemezi na ni tiba ya moja kwa moja. Hii maulidatun ni kwa sababu ya hormone balance pande zote, kwa baba na kwa mama. Kwa hiyo uzazi na kustarehesha na kuongeza hisia. Lakini pia shekhe bwana, kuna wasila tufahami, ufahamu. Ufahamu, hii dawa pia inamsaidia mtu wale ambao hawafahamu. Hii inaitwa azaiti mujarrab kwa sababu ya kusafisha, kutoa sumu mwilini na kusafisha figo. Hii inaendana pamoja na hii alkidney kwa ajili ya matatizo ya figo. Sasa figo haziwezi kukaa sawa mpaka kwanza utoe sumu, usafishe. Hii inaitwa mimfauji, inaungana na zile za stroke. Tiba ya mvuke nzuri sana. Hii inaitwa majra dam, ngirimaji, wale kina baba walioshukwa na ngirimaji au kina mama machango, lakini UTI pia na mambo mengine mengi, ni nzuri sana hii. Lakini kuna hii mathna wa thulatha ni kwa ajili ya kina baba shekhe, na hii tawilu ni dawa kwa ajili ya kurefusha maumbile ya kina baba. Hii tawilu ni dawa nzuri sana ambayo inarefusha, na hii kina baba itakiwa waitumie wakiwa viungo vyao vya uzazi vimesimama, ndo mtu anatumia pale, anachua kupeleka mbele. Yule mtu ambaye ameoga sana maji baridi, maumbile yake yakiingia ndani. Yule mtu ambaye kwa sababu ya masturbation yamekuwa maumbile madogo. Yule mtu ambaye sababu ya ngiri yameingia au sababu hakushiriki sana hilo tendo, hii huwa inamsaidia sana, inamnenepesha. Na akitumia ile mara ya kwanza, yani pale akikaa akichua vizuri kama amefuata maelekezo, akichua vizuri muda ule ule Anakuta maumbile ya zakari yake yamekuwa mazito, yamekuwa yenye kuumuka na kujaa, na anajifeel well. Yani kuna hali, unajua kuna dawa ukiitumia unahisi kama niko sawa. Hii haiongezi nguvu, ila inaongeza maumbile. Ya nguvu iko hapo. Ya nguvu ni hii Sheikh. Za nguvu ziko karibia 5, lakini kwa hali akichukua hizi mbili tu hizi atakuwa kwa kiasi fulani ameshambulia sana hilo tatizo. Hii nayo inaitwa hulqum, dawa nzuri kwa sababu ya pressure zilizopanda zilizosababisha mtu mpaka kupata stroke. Hii ni ya moyo wa aina yote ile, inamsaidia mtu. Inaitwa qalbun maridh, na hii ya kuhusiana na stroke inaitwa hulqum, lakini na hii ya kina baba inaitwa tawil, lakini hii inaitwa ataraqia. Hii ataraqi hii maumivu ya misuli. Sawa, maumivu ya misuli huwa hii inasaidia kwa kiasi kikubwa sana maumivu ya misuli. Hii ni kwa sababu ya maradhi ya bawasiri. Hii ni dawa ina miaka mingi na imesaidia watu wengi sana. Hii hapa bwana imekuwa ni ulcers, madonda ya tumbo. Dawa nzuri sana hii, na allergy zote pia inatibu. Hii inaitwa jawarihia, tunasema zawadi kutoka kwa Mungu, dawa za kuchua hizi maumivu na kadhalika. Nafikiri shekhe, hii inaitwa ibtalu sihiri, kutapisha uchawi kwa mtu ambaye ana maradhi ya kisihiri. Nafikiri nimemaliza. Hii ya simani ni masala ya unene. Shekhe, niseme maneno mawili tena. Hii ya simani imekuja mara mbili hapa. Hizi nafikiri ni kwa uchache, nyingine ziko lakini tulizozikumbuka kwa haraka haraka Sheikh Nasri ni hizi hapa. Tunashughulika sana sisi na masala ya visomo hapa vya kila aina, dua mbalimbali, na dawa zetu zote sisi ni za kiasilia, hakuna dawa za kizungu, na dawa zetu zote ukizitafuta katika vitabu vyetu zimo moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine zote. Hakuna dawa ya kutoa kichwani isipokuwa ni vitabu vimo. Lazima tuchukue fursa ya kuvitendea kazi. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema mashehe wengi wameanza kufundisha dini kisha baadaye wamehamia kwenye tiba. Ndo ushehe nao vile vile, ushehe unatakiwa uwe hivi. Kitu muhimu shekhe, mimi nasema wewe Mwenyezi Mungu amekupa shifa.
Alhamdulillah sana.
Hapa mimi sitokuchagulia dawa. Hii hapa sikuitaja. Hii hapa ni inaitwa mastura, wale kina mama kutokwa na harufu chini. Na kuna dawa nyingine kameramani hajaleta kutoa jasho kali, na kuna dawa nyingine nyingi tu nzuri lakini hajazileta huyu bwana. Shekhe, hizi dawa yoyote utakayoichukua ukimpa mtu alhamdulillah anapata nafuu. Mimi hapa shekhe, mimi hapa nimekutajia hizi dawa. Wewe ulichukua dawa ya saratani moja tu nafikiri ulichukua
kansa ile,
ili kusaidia,
alafu ukanipatia nyingine hii. Hii imesaidia sana hii, naona hii Mamluata ni
nayo ulichukua
hii. Wajua ile mavidonda ilivyobaki chini, walikuwa nifanya operation.
Aha.
Sasa ile operation doctor alivyoniambia kesho mara fanya x-ray, mara CT scan, mara colonoscopy. Kuna siku ile kaja akakwambia kuna vidonda ndani, ndo kasema nikupatie Mamluatan. Hii nilipokula tu nilikuwa na vitu vatoka brown, ikapasua zile zote.
Oh, mashallah.
Nikaona ile tu.
Hebu iseme tusikie vizuri. Iseme watu nao wasikie, manake kuna baadhi ya dawa wateja ndio wananifundisha.
mimi Mimi unaona, hebu nipe hii ile ambayo amenipatia hiyo. Hii unaona hii ni ya kansa. Hii ni ya kansa juruhia. Nilikuja mara kwanza ukanipatia hii siku ile nikakwambia. Alafu nikaenda nikarudi tena. Nikakuelezea shekhe, alhamdulillah nasikia vizuri lakini bado naona kuna majipu, kuna madude yamebaki ndani. Ndio akamuita yule msichana, ukamwambia mpe nini ile Mamluatan hii. Mamluatan. Wallahi tangia ile hii Mamluatan shaka ni matembe ndani. Basi alhamdulillah ikapasua zile madude yako ndani ya ndani kwenye sehemu yangu hapa kwenye choo yani. Kwa sababu ya kansa yangu ni cancer of rectum, ni ya chini huko kwenye choo. Ikapasua, nikienda choo naona kama vitu vya brown vatoka chafu yani kama oil. Alhamdulillah ndio imenitibu sana. Hii bwana ndio hata nilikuwa nataka nikwambie. Hii bwana nilikuwa nataka kama hii ndio kama zawadi yangu yani. Sana kwa sababu kuna bwana kule ana kama maradhi yangu.
Nikimpatia ya hii na hii nishamalizia habari, lakini kiboko yao ni mashallah hizi mbili, hii Imam Liwatan na hii. Alafu kanipa nyingine ambaye best, ambaye nimefurahi kwa sababu ilikuwa tumbo lilikuwa kiniuma sana, ile inaitwa amradhia madnia ile, maana mtu ameshika tumbo ameshika fulana
Amradhu matnia. Ile dawa ni nzuri.
imeshika fulana hii hapa, hii ya fulana hii mwanzo sana kwa ulcers, sababu wajua kansa paka tumbo kila saa.
Hii hapa. Nzuri nzuri.
Basi bwana alikuwa safi sana.
Sasa baada ya kuona imekusaidia, niliifanyia fujo nikaitengenezea zingine.
Sana sana. Ndio. Ndio.
Lakini sasa hizi zingine watu wananiuliza, Shekhe, hizi ni kali kuliko hizi? Naambia sijui, lakini mimea yote ni mikali. Kuna moja inaitwa Filmeda na nyingine inaitwa Majmu'al Butun.
Ndio. Ndio, ndio.
Ziko hapo, lakini naona huyu kamera wetu hajatuletea dawa hizi.
Ndio.
Kuna dawa kama hizi nusu yake shekhe zimebaki nzuri kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Nzuri kweli kweli. Haya, sasa sikiliza. Nimefurahi sana. Sasa nataka niseme kitu kifuatacho. Shekhe bwana, nilitaka hizi siku mbili hizi za usoni mimi niende Mombasa, Kilifi.
Inshallah, Kilifi inshallah.
Nilikuwa natamani kwenda kwa sababu nami kule kushakuwa nasibu ya nyumbani. Kuna mzee wetu kule ni mtu mzima kidogo. Kwa hiyo nilitamani kwenda kumuona, ameshikwa siku mbili tatu hizi na homa kidogo. Nilikuwa natamani kwenda kumuona nifike Kilifi. Nikifika pale Kilifi niwaambie watu sasa kwamba nimeingia Mombasa. Nilitamani hizi siku niende kwa sababu najua nikiingia Mombasa, nilichogundua baada ya we kuja, watu wengi Kenya wanasumbuliwa sana na sukari, wanasumbuliwa sana na nini hizi zinaitwa kensa hizi saratani.
Sana. Kitu kimoja ambaye ni muhimu sana, nafikiria unakumbuka ile kipindi nilikuja juzi, nilikuja na msichana amevaa miwani brown brown, unakumbuka? Alikuwa ugonjwa wake ni sukari, si ndio? Huyo msichana alikwambia anadunga sindano nini?
Ya sukari.
Sindano ya sukari. Unakumbuka vizuri?
Naam.
Na amesema kuanzia utotoni alikuwa akidunga karibu miaka 20 yadunga ule msichana.
Nishamkumbuka.
Wallahi huyo msichana bwana, ulivoka ukamwambia yule msichana akampime huyu, akaenda akaangalia mambo yake, kumbe alikuwa na sihari, mambo ya shetani.
Ya mashetani. Ndio.
Amini yake ndugu yangu, huyo msichana wallahi mpaka leo babake amefurahi sana sana, na amini Mwenyezi Mungu hadungi tena sindano ya sukari.
Mashaallah.
Haki ya Mungu, ameamini ile kitu na imempoza, ile imemponesha.
Alhamdulillah.
Wallahi nimezidi kusikia raha.
Mashaallah.
Ndio huyu mama huyu wa leo nimemlete pia, ukamwambia akapime, lakini ule msichana alipona kabisa, na alikuwa anafikiri ni sukari, kumbe si sukari, ni mashetani.
Alhamdulillah.
Wallahi hapo nilikuamini sana Sheikh. Shukran sana ndugu yangu.
Alhamdulillah. Afwan, afwan, afwan.
Amin inshallah. Shukran.
Asante sana Sheikh Nasri, asante sana.
Ndio.
Wengi bwana wanatatizika haya maradhi hata hawana. Sasa mimi nitakwambia kitu cha ajabu.
Ndio.
Kaja mwanamke hapa anamwaga damu kwamba bawasiri imemzidi. Tumemfanyia Qurani imeisha.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo pia majini wanapandikiza sukari, wanapandikiza bawasiri na kuendelea.
Ndio.
Sasa sikiliza Sheikh Nasir, mimi nilikuwa nataka kwenda na ninachoendea Kenya kumuona yule mzee wangu, lakini pia nilikuwa nataka niwafurahishe na ndugu zetu wa Kenya, kwa sababu nikitoa klipu kidogo tu kuhusu Kenya napata zile message ni nyingi na comments nyingi kuonekana wana uhitaji mkubwa, natamani.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwa kuwahurumia wao ndo saa nyingine bado siji, kwa sababu kila nikitaka kutoka washakuja huku wengi, kila nikitaka kutoka washakuja.
Ndio.
Lakini mimi nasema mimi nitakuja Kenya pengine hizi hizi siku za usoni, lakini nikija na wewe utakuwa katika wenyeji wangu, na wewe utakuwa katika wenyeji wangu.
Amin. Ndio. Kabisa. Fuata hata usiku Sheikh.
Tena mimi nitakwambia utangulie wewe, alafu tena uwape watu mbiu kabisa, unikusanyie.
Kabisa.
Mimi nataka hasa hayo maradhi magumu magumu, majini majini, kansa na sukari na bawasiri, na bawasiri pia vile vile.
Kansa na sukari na majini. Tena kwa wingi sana hiyo.
Na kuna kitu chengine wanashtakia shtakia cha huko nimekisahau, wanalalamika sana watu wa huko, kinawapata sana.
Wanasema kuna moja hani ya nini Sheikh?
Maana hania ni ngiri, ni ngiri.
Kuna bwana hania. Hiyo nazo dawa zake?
Zipo dawa zake zipo hapa, hii hapa Sheikh.
Basi bwana kuna mzee tafadhali.
Na hii hapa, hizi mtu akizipata hizi, kwanza hii hapa
Ya hania. Hebu taja nikienda nimwambie ndio hii hapa. Huyo ndio amenituma hiyo hania, hata nimesahau.
hii dhofu mpelekee hii dawa uoneshe watu.
Taja kabisa Sheikh wajue.
Hii inaitwa majra dam na dhuful jinsia.
Ni ya hania hii.
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Nitakuja na wewe utakuwa mjumbe wetu. Na mimi niseme kitu kimoja kwa wewe, nitakupa ile namba yangu ya moja kwa moja inayopatikana,
Ndio.
na mtu yoyote yule pia akihitaji jambo, akikuona wewe unaweza ukamleta.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tulishawahi kuweka dawa zetu Mombasa tukastopisha.
Ndio.
Hivi sasa kama tutaamua kuweka hivyo, basi tutakutumia wewe, kwa sababu wewe utakuwa ni mwenyeji zaidi, itakuwa ni aula.
Ndio. Ndio.
Hilo tukilifanya tutawaambia watu na tutazidi kuwapa namba zako. Lakini kwa hivi sasa, kwa sababu watu wengi unawaongoza kuja huku na unawasaidia, sisi tunazidi kusema kwanza hatutokuangusha, watapona.
Ndio. Ndio.
Na watu wote mimi nawaambia tu wanakuja hapa kwa shekhe, ile furaha yao.
Amina. Ndio.
Maanake kwa mfano watu wa Kenya wakija, nikiwatajia zile bei za mashetani, watu hushangaa, ndo hizo tu au kuna hela nyingine? Naambia hahuna la tadfa marratain, hapa hutoi mara mbili, kutoa mara moja, ndo hicho hicho.
Inshallah.
Hiyo shekhe, tutapona. Nikamwambia sisi hatuko na tamaa, sisi tabaruku yetu ni hivi tu, na ushapona.
Kweli kweli.
Ukishapona, mimi nasema zile baraka na ile furaha yenu ya kuishi na vitu muda mrefu, kama sababu ni Bwana Nasiri, basi si vibaya na yeye kumtunuku, kumzawadia Allah hilo anapenda.
Kabisa.
Kwa hiyo nawahusia wale wote, niseme hivi mate kabla hayajakauka, wale wote ambao kama wana uwezo wamekuja kwa Sheikh Othmani alafu wakataswadaka na wakaona pesa ile kumbe hata si nyingi, ni kidogo, na wamefurahi wamepona, mimi nasema na mimi wanifurahishe kwamba usisahau mbachao kwa msala upitao, yule aliyokuleteni msimsahau naye.
Ndio. Ndio, ndio.
Na wewe wakikutabaruku hivi, dini ndio inavyopenda, kwa sababu Mtume anasema manatakum ma'rufan fakafiu.
Kabisa.
Sisemi kwamba wakulipe kila unapoelekeza, lakini Mtume anasema wewe ni muhimu kupewa sadaka, kwa sababu unaonesha njia ya kheri.
Sasa nimepona Sheikh, nasikia raha mwenzangu nimepona hapa.
Umeona njia ya kheri, alhamdulillah. Hili ni jambo muhimu sana. Na hapa shekhe, mimi nitakwambia dawa hizi nilizokutajia utachukua pisi 6 hizi nakupa majana free of charge.
Ndio.
Hizi pisi 6 ninazokupa, chagua kama dawa ya moyo, kama dawa ya bawasiri, kama dawa ya CD4, kama dawa ya kitu gani, chukua unayoitaka katika hizi. Alafu hizi ukizichukua, ukitaka mtu wa maradhi hayo ukamtafute umpe bure, atapona na atakupa ushuhuda. Ukitaka uuze pia na kuruhusu. Lakini mimi nataka kuambia tu kwa hivi sasa Sheikh Nasiri anaondoka na zawadi hizi, anazileta Kenya. Kwa hiyo kama utauzia watu, kama utawapa bure, ili wapate kuona majaribio tu, wapate ile yakini.
Wallahi, wacha nikumalizie Sheikh Othman.
Naam.
Amini ile nitakayochukua mtu yoyote, na nasema mbele ya kamera, mtu yoyote ambaye atakaniambia nataka hii dawa, amini Mwenyezi Mungu sitamchaji.
Naam. Naam.
Sababu gani nasema hivyo Sheikh?
Naam.
Sitaki hata shilingi kwao kwa hii dawa. Nataka mtu Sheikh akuamini tu kama ni ustadh wa kikweli Sheikh. Haki ya Mungu. Amini, na sababu nikishampa mara kwanza akishapona, atafanyaje kesho? Atakuja.
Ni kweli, ni kweli.
Ni kama vile wakati ule nikakwambia hali mbaya, ukanifanyaje?
Ni kweli.
Mimi siku ile ndo nikajua kweli ni Sheikh. Sheikh hakuna Sheikh. Kila Sheikh ataka pesa.
Kweli.
Kila Sheikh ataka pesa. Lakini wewe mwenyewe ukaniambia bwana, shika hii ya gesti, shika hii ya nauli, najua hali yako. Ulinipatia bila mimi kukuomba. Hapo niliamini Sheikh kama ni Sheikh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sasa kuna huyu bwana anaye ugonjwa hania. Nitaenda kwa mwanzo zadi yake ni hii na hii.
Sawa sawa, pamoja na aiwa hizo mbili.
Huyu bwana hizi mbili, sio? Hizi mbili ndampa hizi.
Ni kweli.
Alafu mtu yoyote ambaye ana kansa, nasema mbele ya kamera, hii si chaji na siuzi. Na muelewe nimepewa dawa moja moja, dawa 6. Sijapewa dawa nyingi. Mwingine ambaye ataka dawa kansa, nitampa ile ambayo ilionitibu mimi, ambaye naheshimu ile ya kansa hii hapa.
Hiyo hapo chini. Hiyo.
Hii hapa ya kansa ni moja. Sije ukanipigia simu ukasema yule atakayetaka ndampa ni moja, ni free. Mtu yote ambaye atakawahi mwanzo. Hii ni 3.
Sawa sawa.
Alafu na nyingine shekhe, nataka ile kupasua ile ambayo imenisaidia hii kiboko ya.
Hiyo mamlua hiyo.
Ehe.
Sawa.
Hii kazi hii ukiwa na vitu kwenye tumbo, mimi nilikuwa sijui, shekhe ndo akaniambia chukua hii, hii imepasua vitu ndani ya tumbo, alhamdulillah. Inaitwa mamluat. Hiyo ni ngapi? 4.
4.
Sasa nataka ile ya tumbo, ile ilikuwa nikiumwa na tumbo, batnia, Batnia hii.
Hiyo hiyo.
Hii atakayetaka pia, sababu ni kitu ambaye mimi nimetest na nimeona ni ya ukweli kwa watu wa kansa, lakini haya.
Sawa sawa.
Alafu nyingine wallahi nyingine nichaguliwe Sheikh.
Mimi nitakuchagulia.
Mimi hizi ambaye nimehakikisha yani imenitibu kabisa ndio hizi. Lakini hizi mbili sija test sababu ni ya umeniambia ni ya hania. Hii ya hania kuna mzee anaenda kumpa, maskini hali yake ni mbaya.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mpe. Mwambie yeye atuombee dua tu sisi.
Amin, amin, amin.
Shekhe, ya kwanza ninakuchagulia kwa watu wenye matatizo na kupayuka, watoto hawalali.
Ndio.
Japokuwa nasikitika nakupa moja tu kwa sababu nimekuambia sita.
Sawa. Sita ndio. Hizi ni tano bado moja.
Shekhe, haya mafuta hata usimpe mtu yote, hata usimame mlango wa msikitini. Ukisimama msikitini tu mwambie mtu akitoka, tia mkono ndugu yangu paka haya mafuta uende.
Ndio, ndio.
Mwenyewe atakwambia.
Mtu mzima ama mtu mdogo?
Nasema hata apake kidogo tu hivyo atapata athari yake. Kwa hiyo hivyo ukimwona mtu ana matatizo, amehangaika, mtafute yule mtu amehangaika sana na mashetani, mwambie ndugu yangu, nakupa hii zawadi, tuombe Mungu, paka mwili mzima kutwa mara mbili au mara tatu, alafu weka tundu zote za mwili ya mafuta.
Okay.
Halafu utaniambia umelalaje.
Inshallah.
We mwambie tu hivyo, we mwambie tu hivyo.
Inshallah basi. Inshallah. Hii hapa inaitwa
Hiyo inaitwa sihiri ya ashqiyu massage.
sihiri ya shikio.
Mwambie tumia. Najua Mombasa wanasumbuliwa sana na vitu hivi.
Sana sana sana.
Dawa nyingine shekhe, mtu ambaye yozisha kwa sita.
Ni sita hii Sheikh. Wewe bwana siwezi kukudanganya bwana mimi sababu nakuheshimu Sheikh.
Maskini. Shekhe,
Nilivyotibika sitaki nikuenjoy ndugu yangu.
wacha tu nikuongeze zawadi ya pili.
Ndio inshallah.
Maana hizi zawadi mbili hizi nazo. Bwana, zawadi ni nyingi nzuri, lakini haya. Ngoja nikuongeze ziwe 8 sasa.
Haya.
Mtu yoyote yule ambaye kifua chake kinamsumbua, cha mshipa, cha kukohoa ovyo, mimi nakupa hii zawadi, mpatie.
Ndio.
Hii inaitwa sadiria, mpatie tu.
Inaitwa yani mwenye kama na nini yani.
Yaani iwe ni kifua, anakoa, awe anapumua, awe na nini, mpatie hiyo.
Inshallah.
Mpatie.
Inshallah.
Mpatie.
Inshallah.
Zawadi bure bure kabisa hiyo.
Haya.
Na nyingine ambayo ninakupa na ambayo pia ndugu yako yule nilimpa hii, kwa mtu yoyote mwenye sehemu ya uvimbe inauma, sehemu inauma, hata mafua makali yapake, au kifua apake hapa, au mgongo unamuuma, au magoti yanamuuma, au miguu imejaa, mwambie chua hii dawa hizi. Shekhe, tumesema 6, nimekupa 8, na wewe mwenyewe umesema huziuzi unawapa bure, basi vizuri.
Mimi wallahi nataka ule shekhe ulivyonitibu mimi. Ulivyonitibu mimi.
Naam.
Na mimi acha nikwambie kitu wazi.
Sawa.
Mimi nikija hapa kwako, mimi nakwambia kitu wazi, mimi nikija hapa kwako siji na mapeni yangu.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Watu wengi wanakuja wana bounce.
Sawa.
Wakibounce wakija kule wananiambia twende, basi wallahi mimi nawaleta, wananilipia fare. Alhamdulillah ni watu wangwana, watu wa Mombasa. Wajua watu wengi ni watu ambao wanaelewa. Wananipatia fare, tunakuja pamoja nao na kila nikiwalete hapa hao wenyewe wanaridhika na walete kihalali. Basi na alhamdulillah kama mwanamke ambaye nimemlete mwenye kujidunga sindano mpaka leo mzazi wake alhamdulillah, na baba ni mtu ambaye wako na hali nzuri. Basi mzazi wake kila saa asante kwa unajua msichana wake ni mmoja. Basi kila saa mashallah Nasir Nasir, yani nashukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi napeleka hizi dawa kisawa, na nimesema ni moja moja, ni dawa moja moja, si ati mtu anipigie simu oh vipi, atakapiga mwanzo anampatia.
Sawa sawa.
Lakini hizi mbili mtu asinipigie simu hii ya nini ya inaitwa nini ile ugonjwa nimekwambia mzee naye ngiri.
Ngiri.
Hizi ngiri mtu asinipigie simu kwa vile kuna mzee special anaenda kumpa. Hizi zingine atakayepiga hapa.
Sawa sawa. Hii hapa sukari.
Alafu sukari. Hiyo hujanipa hiyo sukari.
Sukari sijakupa.
Lakini hata mimi naona usinipe. Mwenye sukari atasijua uzuri wako.
Ni kweli, ni kweli.
Ukipiga simu, mtu akipiga simu siku ya pili yake ishafika Mombasa.
Sawa sawa.
Lakini watu wengi wanaadhibiwa na sukari.
Sawa sawa. Basi nikwambie kitu kimoja, kwa sababu zishakuwa nyingi, wacha tukomee hizo.
Ndio bwana.
Na kitu muhimu,
Ndio.
umenisikia vizuri?
Ndio.
Kitu muhimu, umesikia Sheikh Nasr, hii majumua la amradh na sukari, hii ilikuwa mtu mwenye maradhi haya ya kisasa, ungemtafuta ungempa hii, au ya kisasa ya HIV ungemtafuta ungempa hii, ingemsaidia kumuongezea siku sana.
Ndio. Maradhi. Inshallah. Inshallah, inshallah.
Lakini hii kwa leo sitokupatia kwa sababu nimekupatia nyingi na ya sukari.
Ndio.
Ila mimi nataka kusema kitu kimoja, kwa sababu na wewe umekuwa sababu ya watu tumewasaidia wengi.
Ndio.
Mimi nilikuwa nakushauri hizi, inshallah umesema utazitoa bure, Allah akulipe, lakini mimi nakushauri hii sadaka hii mimi nimekupa wewe.
Ndio. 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 Sawa.
Hii nimekupa wewe.
Ndio.
Badala ya takrima pengine ya pesa hii nimekupa wewe. Kwa hiyo mimi nakuruhusu.
Ndio.
Umenisikia vizuri? Mimi nakuruhusu shekhe.
Ndio.
Hizi ukiamua kuzitoa bure mwenyewe kwamba unataka kupata thawabu fabiha wa neema, lakini mimi nakuambia Sheria zinakuruhusu na sisi tunakuruhusu, hata watu ukiwapa kwa sadaka ni ruhusa.
Ndio. Kabisa.
Mimi nimetoa hiyo.
Kwa sadaka, sawa.
Kwa sababu nawe utatumia nauli kwenda huko, na wewe pia bado hali yako haijakaa pengine vizuri ya kiuchumi, sijui zaidi, lakini mimi kwa moyo wangu nakuruhusu, ila wewe nimekupa free of charge, zikufae. Kwa hiyo kama utatengeneza ujirani kuwapa watu bure, alhamdulillah, lakini ujue hii ni sadaka kutoka kwa shekhe na nimekupa wewe, kwa hiyo uwape bure Uwauzie, ni wewe mwenyewe shekhe wangu.
Kabisa. Mimi nimesema nitatoa bure.
Hizo nimekupa zawadi.
Nikiuza itakuwa sija, nataka mtu akishati. Unajua shekhe, kwa nini nasema nitatoa bure?
Sawa. Naam.
Ukipatia mtu bure vile mimi nilivyoamini kanituliza, yeye kesho atakupigia simu lazima.
Sawa sawa. Basi inshallah.
Umeelewa?
Basi
Lakini nikisema nitaenda kuuza itakuwa na kitu kingine ni dawa moja moja, si ati dawa nyingi.
Naam.
Hizi mbili mtu asinipigie, hizi ni ya mzee special.
Okay.
Nampatia. Lakini moja, mbili, tatu, nne, tano, sio? Ni hizi.
Sawa sawa.
Hizi sio? Hizi ni yangu pia.
Hizo sijakupatia.
Si yangu, hii si yangu.
Hii nimekupatia hii. Ya
Hii mkebe ya juu, hii ya kuchua. Hizi sita nitapatia na mtu akinipigia simu tu ambaye ameniona hapa, hii nampatia free. Lakini hizi mbili za mtu.
Sawa.
Na hii siuzi. Inshallah. Sasa mtu anaweza akanipigia akakosa.
Kwa wale ambao masha Allah taala watahitaji mawasiliano yetu, simu zetu zote hizi zinapatikana WhatsApp, zinapatikana mitandao yote ya jamii zinapatikana. Kwa hiyo unaweza ukapiga kawaida, video call yote ni sawa tu. Tuko na namba 10 hapa mbele yenu, namba Voda, Airtel, Tigo, Zantel, na namba zetu ni hizi. Sisi tupo Tanzania na inshallah tunajitahidi. Shika kwenye mitambo, isogeze kamera yako karibu. Haya, Mzee Abubakari anaona atusaidie. Haya, tizama vizuri namba hizo, zitulize vizuri. Ndugu yangu, mawasiliano naomba uyachukue kwa umakini, na klipu zote ambazo ushawahi kuziona za Sheikh Othman Michael, basi tumia namba ni hizo. Namba ni hizo kama ulivyoziona, nafikiri umeziona ndugu yangu. Ukiona namba haimo katika hizi, hiyo namba sio ya Sheikh Othman Michael. Sambamba na hivyo, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Tunafunga kipindi, tushaeleza mengi, Mwenyezi Mungu atulipe, lakini pia inshallah nina hamu hizi siku mbili tatu, kama nitakuja Mombasa nitataarifu, lakini nasema safari ya Mombasa inanukia. Kwa sababu kwanza nina dharura ya mimi kwenda huko, lakini pia tuombe Mungu, pengine kabla haukutokea uchaguzi wao naweza kuwa nishakwenda Mombasa. Kubwa zaidi, kama nitatoka rasmi nitasema msiniangushe kwa kutokea, kwa sababu simu ni nyingi, lakini sizuii wale wanaohitaji kuja waje tu, hata tupishane njiani hawatokosa matibabu. Lakini niseme kitu kimoja, unajua nchi za watu hizo, japo ndugu zetu wote binadamu ni wamoja, lakini hatuwezi kukaa siku nyingi, pengine ikawa wiki imezidi wiki mbili, kwa sababu na huku nako tuko shughuli, ziko shughuli. Katika miongoni mwa mashehe ambao ni wazito wazito, sio wepesi kutoka, ni mimi. Mimi nina uzito mkubwa kwa sababu nimeona pia nawapunja watu. Mtu katoka Oman, katoka USA, unamwacha na wewe unaenda Kenya, unamsumbua, hatumii 200 kutoka huko na hajatoka kwa raha, na imani wengine wanatoka wanakopa nauli. Lakini nitakapotoka nitaeleza watu vizuri kabisa, Ili wakija wasinikose. Na mimi ninasema rasmi, siku ya mwanzo ukija hapa kwangu kufanya tiba hususan za dua insha Allah, siku ya mwanzo utaombewa na vijana wangu, siku ya pili nitatabaruku mwenyewe. Kwa hiyo pia na wewe ni haki yako niseme kwamba Sheikh, na mimi nishike kichwa, usiogope, usiogope, kwa sababu watu wengi wakija wanaamini Sheikh ndio peke yake atanifanyia visomo. Usiogope, nami napenda kukuombea dua kwa sababu nina imani dua zangu si kama za watoto wangu. Kila mmoja Allah amempa daraja yake, na mimi hasatan ni mwalimu wao, bila shaka mwalimu anakuwa zaidi, na wewe mwenyewe utaridhika. Lakini pia kitu chingine, naomba watu msinihofie. Mkija mtu kuwa wazi, eleza yale mambo yako, kwa sababu mtu akija anaona vile simu zinavyoingia, vile ubize. Mara nyingine mtu anaogopa kumsemesha shekhe, anaona da, lakini mtu alishakuja hapa kaagizwa pengine na mamake, nenda mpaka kwa shekhe na nione umepiga picha naye. Sasa akija pale anaogopa, anaambia we hukwenda kwa shekhe, au ametumwa nenda kanunulie dawa. Kwa hiyo mtu asiwe na wasiwasi. Unaona Sheikh Nasir, tunaongea vizuri tu.
Alhamdulillah.
Na nikifika kwake lazima nitapata chai kidogo, au utanyima chai shekhe?
Hakuna shida, hakuna shida Sheikh, wallahi. Wallahi aliponisaidia ndugu yangu umenitoa mbali.
Naam, alhamdulillah. Shekhe, tutajie na wewe namba yako pale Mombasa pale inshallah, pengine watu wakakutuma wewe moja kwa moja kwa shekhe, au mtu akataka kuja na wewe.
Ndio.
Maana mwingine hajai kutoka kuja Tanzania, anaona mbali. Sasa basi Sheikh Nasir anaweza akakuleta pia, lakini hakuleti tu hivi, unamwekea kidogo pia mazingira ya nyumbani kwake. Nafikiri ana mke, ana watoto na ana maisha, inshallah khairi.
Ndio.
Sheikh Nasir anasema bwana, mashallah, hata tukutuku yake kuna mambo atakaiweke atasema mwenyewe.
Niko radhi, niko radhi mimi. Wallahi niko na tukutuku, nilikuwa nataka ubandike picha yako Sheikh, nikubandikie, yani ile raha niliyotibika. Sheikh, mimi nilikuwa sasa nishakufa kitambo sana. Lakini kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga.
Allah.
Uweza kawa huna kansa, huwezi uweza kuwa huna kansa hufi, na ukawa na kansa pia hufi. Watu wengi wanaamini kansa inaua, lakini mimi nina hakika kansa haiui. Ni mpaka siku ile Mungu akupangie Sheikh. Mimi yangu ilikuwa stage 4. Naweza kuonesha simu ama haiwezi kunio hali yangu vile ilivyokaa, na mimi sikutarajia kama kansa yangu itakuwa itatulia mpaka hiyo. Unaona ile stage ilikuwa ilivyokuwepo, ilikuwa ni mbaya stage 4.
Labda nisemee tu. Labda niseme hapa bwana, kuna picha si nzuri sana, imekaa vibaya kweli kweli, ambayo shekhe kabla ya ugonjwa wake ameihifadhi. Kweli inatisha, ukitizama unasisimka. Lakini kwa sheria hizi za mitandao hizi nafikiri itakuwa si sawa sana kuonesha vitu kama hivi. Kwa hiyo wacha tusioneshe, pengine ikaleta athari, lakini tuamini hivyo tu kwamba wewe ulikuwa na hali hiyo, na hata wale unaokaa nao huko wanakujua kwamba wewe ulikuwa ukiuma.
Hali mbaya sana
Mwenyezi Mungu akupe shifa wewe na wengine, tena akupe shifa ya kudumu. Na mimi nasema shekhe, pia ukijisikia chochote inshallah njoo upate huduma, usiwe mzito kwamba huna pesa, takupokea inshallah.
kabisa.
Na kama nilivyokuambia juu kule kuna dawa nimekupa na hizo zingine nimekupa, na pia ukihitaji na zingine sijui kwa ajili ya kitu gani tutakupatia, hamna shida inshallah khairi.
Ndio kweli, inshallah.
Na dua wakati wote pia tutaendelea kukuombea.
Sana ndio.
Tunaomba ututajie namba yako kama mtu pia atahitaji.
Namba yangu ni 011 52 40 223.
Hiyo ya Kenya hiyo.
011 52 40 223.
Mashaallah.
Alhamdulillah Sheikh. Na ndugu zangu wallahi, kila aliyokuwa na kansa, kansa ndugu zangu inatibika kwa huyu Sheikh, wala si yeye, ni Mwenyezi Mungu. Yeye tu Mwenyezi Mungu amempa shifa, lakini mimi naamini alhamdulillah vile nilivyopona mimi, na inshallah mwanzangu kila kija na ugonjwa wa kansa atasikia raha. Alafu na hii kansa inakuja na sukari, sukari ndio inasababisha mambo mengi. Mimi nasema alikuwa nikojoa jagi mbili ya mkojo, ile jagi kwa kulala hivi. Sasa alhamdulillah tangia nipewe nipone niko safi kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa nikaa hai mpaka leo inshallah. Na Mungu akuweke hai ndugu yangu, akupe maisha marefu inshallah.
Amin, amin inshallah. Amin inshallah.
Na inshallah wale wote wenye maradhi ya kansa Mungu atibu inshallah, na kila aina maradhi inshallah.
Amin.
Shukran ndugu zangu.
Amin, amin.
Amen. Shukrani Shekhe, tunafurahi kwa kusisimua nyoyo za watu, na sisi tuseme sio Shekhe Nasoro peke yake, ni watu wengi, ni watu wengi. Na watu kama tungewaruhusu kila mmoja kueleza ushuhuda wake tungekesha.
Kabisa.
Tungekesha, ni watu wengi, Mwenyezi Mungu anabariki. Na si hayo tu, tuna mambo mengi, hata hayo majini, hata suluhu, isipokuwa pia kadri ya watu jambo linavyoonekana lina manufaa na uadui unazidi. Kwa hiyo itosheleze hapa tu inshallah khairi, itosheleze hapa, na nia zetu ni nzuri, ila sisi lengo letu tunataka watu watibike. Na hizi dawa hazina kificho shekhe, kila unayoiona moja dunia nzima nimeieleza inatengenezwa na nini, ili nao watengeneze. Yani kabisa, labda tu Mungu mwenyewe kabuli, kila mtu ana mkono wake. Hata hiyo ya saratani nimewaeleza watu tayari, ni kitu hiki, ni kitu hiki, ni kitu hiki, na kadri ninavyozidi kueleza Mwenyezi Mungu ndo anazidi kunifungulia. Hiyo ndio imani yangu, hakuna kificho katika hizi dawa, hakuna bomu, hakuna nini. Hii dawa hii niloivumbua sasa hivi miaka 8 hii karibia, hii formula hii nilifichiwa, lakini juzi nimeachiwa na mimi nimeoneshwa, nami nimewaelekeza watu pia vile vile, nimewaelekeza watu pia watengeneze, hakuna neno. Watu tunaelekeza na kwetu wanakuja kuchukua vile vile. Watoto wangu wote unaowaona hapa, labda mvivu, vijana wangu wanaozunguka, kila mmoja namtuma dawa, tengeneza hivi, nichanganyie hivi, hakuna asojua hii inachanganywaje. Umeona? Nao nataka wapate manufaa, hata nikifa wanikumbuke, hata nikifa wanikumbuke. Huu ndio msimamo wangu, na hili jambo nitaendelea kulisimamia kwa sababu linawasaidia watu. Wale wanaoradi na komenti zao, shekhe kaingia kwa dawa hivi. Niulize Shekhe Nasiri, mimi si shekhe sawa?
Ndio. Ndio.
Na hii dawa ya saratani si nimeweza kuitengeneza?
Mimi imenisaidia.
Sasa wewe hali uliokuwa nayo, ile hali uliokuja nayo, kweli ulikuwa umedhoofu, nikakusaidia ukajisikia raha, sawa?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Nimetenda kheri, sikutenda kheri?
Sana kubwa sana.
Sasa unaonaje ningesema mimi shekhe bwana, wakala rasulu kala Allah, nisiingie kwenye madawa, nibaki tu kwenye ushekhe, hii itaenda sawa?
Saidia watu ndugu yangu, endelea kusaidia ndugu yangu, endelea ndugu yangu.
Haiwezi ikaenda sawa. Mambo mengine ni akili tu kujiongeza mara nyingine.
Ndio.
Tunasema hivi kwa sababu hizi comment usizione hivi, au haya maneno yanarudisha saa nyingi. Yani ukiwatizama, unajua mtu akikufanyia ubaya akufanyie basi kafiri, lakini akikufanyia hasa msomi mwenzio inauma sana na inavunja moyo, na inavunja moyo.
Kweli.
Ndio maana wakati wa mtume walitokea munafiqun, hawa waliumiza sana kichwa cha mtume Sheikh Nasr, waliumiza kichwa cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wana tabia hii Waislamu, wanavunjana moyo, hawapeani moyo. Ndio maana hata sasa hivi ukitaka nataka niende Kenya, unafikiria mara mbili, wazuri wangu ni wapi, wabaya wangu watakuwa wapi? Unakuta watu wa chini hawana maneno, pengine mashehe wenzio ndo hawa kabisa kabisa, hawataki mtu ajishughulishe, hawataki mtu awe na maendeleo. Yani si tuna Uislamu wa kidesign design, lakini Mwenyezi Mungu haya maradhi atuondoshee, haya maradhi atuondoshee kabisa kabisa kabisa. Mi huwa napenda kheri kwa watu wote. Hata leo kuna shekhe alikuja ambia, bwana kuna kari ataka kutembelee na yeye mjuani. Nikamwambia hili si la kuomba, watu wajuane.
Aje. Very good.
Kwangu mimi mlango uko wazi siku za visimamo. Kuna mtu anambia shekhe, sasa wewe saa 8 za usiku mlango hufungi, unasema siku ya kisimamo, wakija watu wabaya wakikuwa. Nikamwambia mimi sio superstar, wakija kuniua imepangwa. Kwangu hakuna geti kwamba mpaka sijui prosesi wiki nzima ndo utamuona shekhe, ili iweje? Mtume alikuwa anaonekana kwa siku moja.
Hakuna kija anytime. Anytime.
Mtume alikuwa anakabiliwa mpaka na watoto. Katika ushekhe hakuna ustaa na watu. Nikamwambia shekhe huyo anaomba nini? Ukimwona Othman Maiko ni Muislamu, huyo ndugu yako. Haina haja ya kuweka application, appointment vipi? Hakuna cha appointment bana. Mimi nasema inshallah khair. Labda sheria za kinchi zinzuie, lakini pengine hata nka president au mfalme wa dunia, mimi nitakuwa simple mpaka kiyama. Na hata nikija huko Kenya, watu wanifurahie kusikiliza nasaha, watu wanifurahie nimewatetea tiba, lakini la tusayiduni, wasinitukuze, wasiweke vimbwembwe, sijui kutafutiwa, sijui free of charge. Kila mtu ni wangu, kila mtu ni wangu, kila mmoja niingiane naye. Huu ndo Muislamu, msimamo wa kidini kabisa kabisa. Tena mimi huwa nakuaga mkali, mtu kaja getini karudishwa wazi wazi. Sababu nini? Kahojiwa masaa 5 akafukuzwa. Hilo kwangu halijatokea, lakini pia likitokea habari yake mzito. Sisi tuna hofu ya Allah. Man tawadha rafahu Allah.
Alafu Sheikh, kuna kitu kimoja ambayo nataka niongee, tafadhali, muhimu sana.
Anayejishusha Allah anamnyanyua. Naam Sheikh.
Kuna kitu Sheikh alikuwa anataka niongee. Mimi nimekuonesha faili yangu ya Kenyatta Hospital. Ama sivyo ndugu yangu?
Ni kweli.
Na mimi nilikuwa Kenyatta, watu wameshuhudia wote. Kuchomwa radiotherapy. Unajua ukiwa na kansa ile ya kufura kama sisi, kuna chemo na kuna radiotherapy. Ukiwa na NHIF unaenda for 28 days kuchomwa. Lakini siku 10 unalipia mwenyewe. Hiyo ni 100,000 na mapesa ya siku 10, na bado hapo hujapona. Huja nini? Ukitoka hapo utaambiwa kaa nyumbani, baada ya mwezi uje tena MRI. Yote ni pesa. Lakini angalia wewe Mwenyezi Mungu Subhanallah, haki yangu 1,100, usione vibaya kutaja pesa Sheikh. Mimi ulivyonifanyia 1,500 ndio imenitibu kansa yangu hii 1,500 hii amra hii inaitwa nini?
Hamna shida, hamna shida.
Ajuruhia hii ya kansa hii 1,500 nimekula kama 3 4, alhamdulillah. Ukaja ukanipatia na Imam Liwatan ikamaliza hesabu. Wallahi kwa pesa ndogo, lakini hospitali nimepewa pesa, nimeomba msaada, alhamdulillah nini. Hii yako ndio imenifanyia khair ndugu yangu. Wallahi kwa pesa ndogo. Watu wasifikirie ni ghali, hakuna ghali. Very cheap. Hii ilikuwa ukiuza ngapi?
Hii 1000 ya Kenya.
1,000 ya Kenya. Na hii ni 1,500, ama sivyo Sheikh? Hizi ndio zimenitibu. Lakini ile malaki, nashukuru Kenyatta. Wallahi Kenyatta Hospital wamenisaidia tena sana. Lazima niwape sifa yao. Ama sivyo Sheikh?
Kweli, naam.
Kenyatta madaktari wao ni best. Best. Wamenitibu, walikuwa hali ni mbaya sana, wakanitibu, wewe ukaja ukamalizia. Lakini wale ni madaktari wa kisawasawa, si ati mtu asiende hospitali, nendeni hospitali. Wamenitibu na ni kweli. Lakini ile mimi ile raha nimeona kwa huyu bwana huyu Sheikh. Alhamdulillah, huyu amenitibu hospitali na wewe umenitibu. Nyote mko sawa. Ni wewe tu ile imani yako. Mimi imani yangu imeniangukia kwako. Sababu nilipokula tu one week nikaona mambo change. Na hospitali walivyonichoma pia nimeona mambo change. Sibagui mtu Sheikh. Nyote mko sawa inshallah. Shukrani, shukrani.
Siongezi, tushamaliza, ila kuna kitu kimoja nikiseme tu kifupi. Kama nilivyosema mimi si ghali. Hizi namba shekhe ziko 10. Ulivyoingia pale kwangu nafikiri ulikuwa ukiona simu zikiita zikiita.
Ndio. Sana sana sana.
Sasa kuna baadhi ya watu akipiga simu anasema nataka niongee na shekhe mwenyewe mara ya kwanza. Ambia shekhe mpe dakika 5, nataka niongee na shekhe. Mwisho anasema hivi kuongea na shekhe mpaka pesa?
Bure, sijasikia pesa.
Sasa nataka kusema kitu kimoja kwamba hizi namba kwa sababu ziko nyingi na watu wanahitaji dua zetu, ushauri, nasaha. Na kama hapa nipo kwa kipindi, hizi simu zote ziko juu hapo. Ziko juu hapo hizi nanili zote. Tufanyeni subira kidogo. Kupitia jambo hili ndugu yangu mpenzi mtizamaji, sasa unakuta mara nyingine watu vijana wangu au watu ahali zangu tunaozunguka nao humu humu ndani ndo mara nyingine wananipokelea hizi simu nikiwa nimezidiwa, lakini unaambiwa inshallah baada ya dakika 5 au saa 2 usiku Sheikh kaenda darsa, au saa 3 mpigie, na huwa nikipigiwa na kuwa napokea hata kama nimechoka kiasi gani. Kwa hiyo kwa hapo tu mtatuvumilia, kwa sababu hizi namba 10 kama zitapigwa kwa wakati mmoja, alhamdulillah mimi naweza kupokea simu 4 kwa wakati mmoja, lakini 5, 6, 7 siwezi. Lakini mimi pia nachelewa kulala mpaka saa 5 mpaka saa 6 kwa sababu ya matlaba ya watu, na naamka kuanzia saa nyingine saa 10 kuwasikiliza watu, na watu sijawekea muda, wala mtu sijawahi kumwambia usiku piga kesho, itokee dharura sana, itokee dharura sana. Kwa hiyo inshallah khairi, Mwenyezi Mungu atuboreshee mawasiliano. Inshallah ni kama hadithi, unajua kapokea huyu kapokea huyu. Kwa hiyo na huko inshallah khairi, uweze ukapiga mara 20 alafu ikashindikana kupatikana mimi, haiwezekani. Ila nyingi nazipokea mimi, na mara nyingi simu zote nataka nishike mwenyewe. So nikiongea na mtu anaridhika. Kwa hili tu ndo udhaifu wetu, na tumeweka nyingi hivi ili kusudi watu wapate mawasiliano. Ingekuwa simu moja isingeweza, ingepata moto sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, karibuni sana, tuombeane dua, tupendane kwa ajili ya Allah. Wale ambao kwa njia moja ama nyingine tumewakwaza, basi watusamehe sana, na wale ambao wana husda katika nafsi, Mwenyezi Mungu awalainishe nafsi zao, Na usawa ni huu, na ndio hali ambayo Mwenyezi Mungu kajalia, na wale ambao wanatupenda watuombee dua tuendelee kufanikiwa na wao pia vile vile. Na ninamuomba Allah insha Allahu kheri, kila tunayemshika mkono, kila tunayemkusudia apone, na hizi dawa tutazidi kuendeleza visomo na dua mbalimbali. Haiwezekani Allah tunyime shifa Sheikh, pengine ni miti ya kawaida, lakini namna tunavyomuomba Mungu kusimama usiku Allah anafungua. Sheikh Nasri, inshallah wewe tumekusaidia na wengine mfano wako tutawasaidia. Mlango uko wazi mpaka pale pumzi zetu zitakapokatika. Bifadlillah. Subhanallah bihamdi subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.